Yes, mambo vipi? I hope upo poa kabisa. Yes, katika siku hii leo katika story ambazo zimeweza kutufikia ni kuhusiana na Mwijaku pamoja na Baba Levo. Ukimzungumzia Baba Levo mahali popote atakapokuwa lazima pia Mwijaku atakuwepo. Yaani watu hawa ni watu ambao kiukweli ni marafiki kweli kweli, wanaopendana sana Baba Levo pamoja na Mwijaku, na wote ni wazungumzaji wanaongea sana, licha kwamba wanaitwa machawa kutokana na uongeaji wao. Wako vizuri sana kwenye kuzungumza. Wana kipaji kiukweli cha kuzungumza. So katika siku hii ya leo Baba Levo pamoja na Mwijaku bwana wametia gumzo katika mitandao ya kijamii. Mwijaku pamoja na Baba Levo wamezindua chimbo la saa China huko European Market. Baba Levo pamoja na Mwijaku wamechimbua chimbuko kubwa kabisa huko nchini China. Sasa inasaidia wafanyabiashara kujua location ya bidhaa wanazotaka. Official Baba Levo na Mwijaku wamepita chimbo la saa China European Market. Wamewaomba pia wateja waweze kujitokeza sana katika chimbo hilo kununua saa kabisa ili uweze kupendezesha muonekano. Si unajua ukivaa saa lazima kimuonekano chako kitakuwa kizuri, kitakuwa amazing, utakuwa na muonekano fulani hivi amazing. So wameweza kuzindua chimbo hilo la saa kabisa Baba Levo pamoja na Mwijaku huko China kupitia Silent Ocean. Lakini pia kwa mteja yoyote ambaye anaweza kuwa anahitaji saa aweze kuletewa Tanzania popote pale alipo, anaweza kaletewa kupitia Silent Ocean. Chimbo hili Baba Levo na Mwijaku ndo wameweza kulizindua rasmi sasa hivi. So mtu yote akiwa anahitaji saa popote pale anaweza kaletewa kutokea huko China Silent Ocean. Baba Levo pamoja na Mwijaku wameweza kuzindua rasmi kabisa katika siku hii ya leo, huku akionekana kabisa wakiwa China kabisa huko market moja kali kabisa hivi ambako kunaonekana kabisa kuwa na saa za muonekano za kuvutia ambazo hata mtu ukivaa unakuwa na muonekano wako amazing wa kitofauti kabisa na wengine. So ni muda wako wa kuenjoy, kujipatia masaa mazuri kabisa ili uweze kuenjoy. Unajipatia saa yako kali kabisa, unaitoa popote pale ulipo Tanzania. Yes, nikukumbushe tu kwamba hauja subscribe, endelea tu kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kufikiwa na burudani zetu kwa urahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Shukrani.